Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Safari ilikuwa ndefu kidogo, takriban masaa 12 kutokea nyumbani Tanzania moja kwa moja mpaka Afrika Kusini, Johannesburg. Tukakaa pale airport takriban masaa 5, na baada hapo majira ya saa 1 usiku tukachukua ndege nyingine kutoka Johannesburg mpaka Eswatini. Tukafika hapa majira ya saa 3 hivi kwa saa za hapa Eswatini, sawa na saa 4 kwa saa za nyumbani Tanzania. Na baada hapo moja kwa moja tukaelekea hotelini, vijana wakapata chakula cha usiku pamoja na mapumziko. Asubuhi na mapema tukaianza safari ya maandalizi kwa maana ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 19. Mambo yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna baridi, baridi ni kali sana majira haya ya asubuhi. Hatujajua mchana inakuwaje, hasa ule muda wa mechi ambao ni saa 9, lakini asubuhi baridi ni kali na usiku baridi ni kali. Lakini yote kwa yote tumeanza programu yetu ya mazoezi asubuhi ya leo, na bahati nzuri sana tumepata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja ambao tutakwenda kuchezea mechi, uwanja wa Somhlolo, na hii inatupa nafasi benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuzoea zaidi uwanja ambao tutakwenda kuchezea mechi. Tutafanya mazoezi leo Ijumaa, tutafanya mazoezi na kesho Jumamosi, na Jumapili ndio itakuwa muda ama siku yetu ya mchezo.
Kwa mara ya mwisho hapa Simba ilitoka na ushindi, pengine Watanzania pia wanatamani ushindi mwingine kutoka hapa Eswatini. Unazungumza vipi?
Ya mara ya mwisho tulicheza hapa na Mbabane Swallows tukafanikiwa kupata ushindi, lakini hapo nazungumzia miaka 5 iliyopita. Tumekuja kucheza tena hapa Eswatini na mpinzani mwingine tukiwa na timu nyingine. Katika ile timu ambayo ilipata ushindi dhidi ya Mbabane Swallows, aliyebaki mpaka sasa ni Mzamiru Yassin pamoja na Shomari Kapombe. The rest ni watu wapya, wachezaji wote wapya, benchi la ufundi jipya, kila kitu ni kipya. Kwa hiyo ni mechi mpya kabisa kwetu sisi wana Simba. Lakini yote kwa yote, mechi hii dhidi ya Nsingizini sisi tumeigawa katika mechi zote mbili, na lengo kuu ni kufuzu kwenda hatua inayofuata ya makundi. Kwa hiyo tukifanikiwa kupata ushindi hapa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vyovyote iwavyo tupate matokeo ambayo yatatuwezesha mechi yetu ya marudiano twende tukapate matokeo yatakayotupeleka hatua ya makundi. Target yetu Simba ni kwenda hatua ya makundi, na tunacheza karata zetu vizuri ili twende hatua ya makundi.
Kocha anazungumza nini? Tumecheza michezo ya kirafiki miwili, lakini pia rasmi anakwenda sasa kuanza kazi ambayo imemleta.
Ya mwalimu amepata takriban siku 10 za maandalizi mazuri ambayo ameyafanya tukiwa pale Dar es Salaam. Amecheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Al Hilal, na mechi zote zimempa taswira tofauti tofauti. Mechi ya kwanza tumeshinda bao 2-1, mechi ya pili tukafunga bao 4-1. Kwa hiyo mechi zote mbili mwalimu zimempa taswira tofauti kuelekea katika maandalizi yetu. Lakini kama haitoshi, mwalimu amepata muda wa kumuona na kumtazama kwa umakini kifundi mchezaji mmoja baada mmoja. Bado haitoshi sana kwenye football unatakiwa upate muda mkubwa zaidi ili kutengeneza mipango zaidi. Lakini kwa siku hizi mbili, wiki mbili hizi ambazo amezipata, at least amefanikiwa kidogo kupandikiza mipango yake, kuwaondoa wachezaji kwenye mipango ya mwalimu iliyopita, kwenye falsafa za mwalimu iliyopita, na kuwafanikiwa kuanza kidogo kidogo kuanza kupandikiza mipango yake kuelekea katika Simba ambayo anaitaka yeye. Kwa hiyo bado Ana kazi kubwa ya kufanya, lakini at least Simba hii ina mabadiliko kidogo. Mabadiliko yapo kwenye aina ya uchezaji. Anataka wachezaji wafanye nini uwanjani, anataka mchezaji mmoja mmoja abehave vipi akiwa na mpira, asipokuwa na mpira, anataka timu ishambulie kwa namna gani, anataka timu ikabe kwa namna gani. Ndio vitu ambavyo vimeanza kubadilika ndani ya timu. Na jambo la kushukuru Mungu ni kwamba wachezaji wetu wamekuwa very flexible kupokea na kukubali mabadiliko ya mwalimu Pantev, na hii ndio faida ya kuwa na wachezaji experienced lakini vijana wadogo. Kijana mdogo anakuwa rahisi zaidi kupokea mabadiliko. Yaani leo unamfundisha hiki anakielewa, kesho unamfundisha kingine anakielewa. Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa wachezaji wetu bado wabichi, kwa hiyo wanaweza kupokea maelekezo kwa haraka, kwa muda mfupi, na hiyo imemsaidia mwalimu kweli kweli. Hatuna wachezaji waliogota, yani ameshakoma kuelewa, hawafundishiki, muongea vizuri, muongea vizuri. Tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kupokea mafunzo kwa haraka. Kwa hiyo ukiangalia hii ni kama vile mwalimu amekaa na hawa wachezaji kwa muda wa miezi mitatu, kumbe ni wiki mbili tu, kwa namna ambavyo wameadapt kwa haraka yale mafunzo na mabadiliko ambayo mwalimu amewapa.
Zoezi la no back pass linaendeleaje?
Ya mwalimu falsafa yake ni twende mbele. Ehe, ni mbele kwa mbele. Yeye mwalimu anataka tu, kwa sababu anawaambia sisi tunatakiwa tukafunge kule. Sasa huku tunapasiana, tunampasia nani au mnataka tujifunge? Kwa hiyo falsafa yake ni yeye twende mbele. Of course back pass wakati mwingine huwa inatumika kwa ajili ya kutengeneza mashambulizi ama kumvuta mpinzani wako, kwa sababu kuna wakati mwingine unataka kwenda mbele unakuta majitu yamejaa kule, hakuna njia. Kwa hiyo mnapiga pale back pass ili kutengeneza mfumo mwingine. Kwa hiyo sio kama back pass hazitokuwepo kabisa, zitakuwepo kwa sababu ndio modern football ya kutengeneza mashambulizi, lakini yeye anachokitaka ni bora tukachezee kule kwao, lolote linaweza likatokea, na likitokea lolote kule kwao manake ni faida kwetu sisi. Kwa hiyo ndio falsafa ya mwalimu wetu.
Nafasi ya Kamara yuko Yakubu Suleiman, anaendeleaje na je, yuko tayari kwa mchezo?
Katika maeneo ambayo Simba hatuna mashaka hata kidogo ni eneo la goalkeeping. Hatuna mashaka hata kidogo. Na the only reason tulitumia nguvu kubwa na fedha nyingi kumleta Yakub Ali Suleiman ni kwa sababu ya ubora wake. Tulitaka akikosekana bana, kuna baridi kali.
Baridi. Unang'ata meno.
Ngatamia na vipi?
Pole sana. Safi.
Uko sawa?
Niko sawa. Kidogo.
Unalimudu baridi mwenyewe?
Kidogo. Yeah, mwenyewe.
Hamna ushirikiano, labda unahitaji upate chai au kahawa?
Ushirikiano wa chai sawa.
Na usitupangie ushirikiano. Kwa sababu ya kumchukua Yakub Suleiman ili siku anakosekana Musa Kamara, Yakub aweze kusimama imara mlingotini. Lakini nyuma ya Yakubu yuko Abel Hussein ambaye naye ni top goalie. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mechi hii hatuna Musa Kamara, lakini hakuna mwenye wasiwasi hata mmoja, kwa sababu tuna imani na Yakub. Na Yakubu ni golikipa mwenye profile kubwa sana. Ukiangalia mambo ambayo amefanya akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, hata alipokuwa ametoka huko JKT, umeona amefanya vitu vikubwa sana. Sasa kwa hapa Simba Sports Club tunaamini Yakub atakuwa msaada mkubwa. Kwa hiyo mechi ya kesho kutwa tarehe 19 Yakub anakwenda kusimama mlingotini na bila mashaka ya aina yote atafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu. Uzuri tayari ana ile confidence, tayari ana ule ubora, na unajua Wazanzibari wana asili ya kujiamini. Yes, yani wana hiyo Mzanzibari yote hata kama ajui, umeona, ila ana ile ina ile ya kutoka moyoni, lazima ajiamini.
Lazima jiamini.
Wazanzibari waga sio waoga hata kidogo. Kwa hiyo kwa Yakub tumepata mtu wa maana kweli kweli, na tarehe 19 atasimama mlingotini kwa ajili ya kuiweka Simba salama.
Pichi inaruhusu.
Ya ni uwanja wa wanaitaga nini, nyasi bandia. Of course kwenye modern football sana hizi nyasi huwa hazi Hazikubaliki sana kwa sababu zinaumiza wachezaji, lakini inaruhusu pitch imenyooka, pasi inatembea hapa, lile boli la kasi la meneja Pantev hapa ndiyo mahala pake. Kwa hiyo tutashuhudia mpira wa kiwango cha hali ya juu sana kweli kweli hapa.
Namuona mwalimu bwana yuko hapa, mwalimu mrefu kuliko goli.
Golikia kocha wa Manyanda, jina lake gumu yule, Silijui na sina mpango wa kulijua.
Nani?
Mimi nitamuita tu mwalimu wa magolikipa.
Kwa hiyo naye amekuwa mrefu kuliko goli.
Muda mwingine sio lazima ujichoshe, ni mrefu, ni very professional guy and very experienced guy. Yule kocha wetu wa magolikipa ni one of the best coaches katika ukanda ule wa Scandinavia, yani ile Ulaya Mashariki ile ya Bulgaria, nani ile Bulgaria, unakuja mpaka Croatia, unazunguka mpaka Ukraine, unapanda mpaka Urusi, ile Ulaya yote. Huyu mwalimu ni maarufu kweli kweli. Ametoa magolikipa wengi wakubwa na wazuri kweli kweli. Ana maarifa, anafahamu, ana timing nzuri, na kwa muda wa siku tatu hizi nne ambazo amekaa na magolikipa wetu ameweza kuwabadilisha timing zake. Unatakiwa ukae wapi, kona ikipigwa unakaa wapi, faulu ikipigwa unakaa wapi, mshambuliaji akija na mali unatakiwa unatokaje, mpira ukipigwa unadai vipi. Yani anafundisha mpaka namna ya kuruka, unatakiwa uruke namna gani, wapi unatakiwa uruke na mikono miwili, wapi uruke na mikono mmoja, unatakiwa ukienda chini unatakiwa utangulize mkono gani, ukienda kushoto unatakiwa utangulize mkono gani. Yani anawafundisha vitu vya kileo kabisa. Anawafanya magolikipa wetu waendelee kuwa bora. Ukienda kwenye engo unakwendaje, ukiwa unatoa mpira hapo unatoaje, ukienda chini unatokaje, penati unadakaje, unamsoma vipi mpigaji, unaangalia vipi mabadiliko ya mpigaji. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye kusema kweli tumelamba dume kweli kweli. Ni mwalimu wa hali ya juu mno, na mimi nikwambie, baada ya muda mfupi tutakuwa na magolikipa wa standard ya kidunia, kwa sababu wanafundishwa na mwalimu wenye level ya dunia.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa, tumalize na hii kuhusiana na wachezaji ambao hawatakosekana tarehe 19 tukiachana na Pinipini Kamara ambaye inafahamika wapi.
Ya tunamkosa Musa Kamara. Musa Kamara aliumia kwenye mechi dhidi ya Gaborone United. Na mwanzoni madaktari walisema jeraha lake sio kubwa, kwa hiyo akapewa muda wa kupumzika, akaukosa mchezo dhidi ya Namungo, na alipewa muda huu apumzike ili mchezo huo umpite awe amepona kabisa. Baada hapo akaitwa timu ya taifa akiwa yuko sawasawa, lakini baada ya kufika kule kufanya mazoezi ikaonekana bado anajisikia maumivu, na jopo la madaktari wa timu ya taifa ya Guinea wakatoa ripoti kwamba bado huyu ana maumivu. Kwa hiyo tunasubiri arejee ili tumfanyie vipimo na baada hapo tujue kitu gani kinatakiwa kufanyika kwa upande wake. Alassane Kante yeye alifanya mazoezi ya mwisho kabla ya timu kuondoka, lakini tukiwa mazoezini pale akawa analalamika kusikia maumivu ya mguu. Kwa hiyo mwalimu akatoa ushauri kwamba kama anasikia maumivu basi tusisafiri naye, yani usisafiri na mchezaji ambaye anajisikia maumivu. Kwa hiyo huyu abaki aendelee kupatiwa matibabu na apumzike, ili nitakaporudi kwenye mechi ya tarehe 26 hapa nyumbani awe amepona kwa asilimia zote na nimtumie kwenye mechi hiyo. Wengine wakina Semfuko, wakina Awesu, Ali Awesu, wale wameachwa kwa sababu za kiufundi za mwalimu, lakini Mohamed Bajaber naye vile vile ameanza kurejea taratibu uwanjani, lakini bado hajaanza ile mikiki mikiki, kwa hiyo huwezi kusafiri naye. Kwa hiyo hiyo ndio status ya wachezaji wote ambao wamebaki nyumbani Tanzania, na tutakaporejea watajiunga na timu kuelekea katika mechi ya tarehe 26. Unajua huyu mwalimu kutokana na mpira wake wa kasi Pantev, kwa hiyo hata ukilalamika unaumwa pua, anakuambia kaa upumzike, usije ukanifia.
Asante. Kuna replacement.
Anakuambia kaa upumzike, usije ukanifia. Ndio falsafa yake. Kwa sababu bana mimi nauma, basi kaa. Sasa mimi sitaki mtu sitaki kuchezesha mtu mgonjwa ama mwenye maumivu. Mimi nataka boli linatembea muda wote uwanjani, watu wote wanakimbia. Kwa hiyo kama unaumwa, wewe kaa zako nyumbani. Kwa hiyo ndio falsafa ya meneja Pantev.
Zungumza basi na mashabiki ambao pia wanatarajia kuja katika mchezo huu.
Ya kwanza kila anayekuja huku aje na koti. Baridi ni kali mama, baridi ni kali kweli kweli. Napuliza mimi mwenyewe nimezaliwa Urusi, lakini baridi la huku ni kama Urusi.
Umezaliwa wapi?
Baridi kama inataka kunishinda hivi.
Kumbe wewe sio wa Dar es Salaam.
Sasa mimi nimekuja tu mama.
Fuata kazi tu.
Baridi linataka kunishinda. Baridi la huku linachoma hivi. Kwa anayekuja huku kutoka huko nyumbani Tanzania asisahau koti. La msingi hilo. Lakini kuelekea katika huu mchezo, mimi niwaambie mashabiki wa Simba. Kwanza sio mchezo mwepesi hata kidogo. Hilo lazima waelewe. Nsingizini inawezekana ukikaa ukiwaangalia kwenye makaratasi ya kafu hauwaoni, kila ukiwatafuta hauwaoni. Kila ukiangalia mafanikio yao kwenye michuano ya kafu, kila ukiwaangalia hauwaoni. Ukiangalia group stage za hivi karibuni, kila ukiwaangalia huwaoni. Lakini isikupe tamaa ya kibinadamu ya kuamini ya kwamba tunakwenda kucheza na mnyonge. Mpira wa Afrika umebadilika hivi sasa, kila timu ina uwezo wa kujitutumua. Ukiona mpaka Tanzania ina hatihati ya kupeleka timu nne kwenye group stage, ni ishara kwamba hatujaamka peke yetu, ameamka kila mtu. Kwa hiyo sio kasema mtu Tanzania mpira umeamka, sio peke yetu, na kuna wengine vile vile wameamka. Na katika hao walioamka ni pamoja na hawa wakina Nsingizini. Usione jina lao linahusiana na kulala ukafikiri ni wahovyo, na yenyewe ni timu ngumu kweli kweli. Kwa lazima wanasimba watambue ya kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu dhidi ya Nsingizini. Rekodi za nyuma, sijui historia, hazina umuhimu wote kwenye dakika 90 ngumu za kesho kutwa hapa. Tuendelee kuombeana dua na kila mmoja asikae kwenye TV yake akiwa tayari na matokeo yake. Nsingizini huyu tutampelekea moto. Kama ambavyo tulimfanya Mbabane, basi na huyu tutamfanya hivyo hivyo. Ni mechi mbili tofauti, ni wapinzani wawili tofauti. Muhimu ni sisi kuiamini timu yetu, ni kuiombea dua timu yetu. Lakini kama haitoshi, kuwa tayari kwa mechi ya marudiano. Na hapa ningependa kutoa tangazo moja very important. Mechi yetu ya tarehe 26 ya marudiano pale Benjamin Mkapa, mashabiki wataruhusiwa kuingia uwanjani siku hiyo. Adhabu yetu ya kufungiwa imemalizika, mechi ile na Gaborone. Sasa tunaruhusiwa kurejea uwanjani. Kwa hiyo mechi ya tarehe 26 mashabiki wasibaki nyumbani siku hiyo. Kila shabiki anatakiwa kuja uwanjani kuja kuiunga mkono timu yetu ya Simba. Lakini pamoja na yote ambayo nimezungumza kuhusiana na ugumu wa mechi na nini, lakini sisi tunayo confidence ya kwenda group stage.
Confidence ni kubwa mno.
Mtaalamu meneja mkuu Dimitar Pantev anatupa huo ujasiri wana Simba ya kwamba sisi group stage kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda.
Okay, shukrani sana.
Asante.